La saba, wanaomaliza form 4 wanakwenda kuwa wavuvi wa dagaa. Hatuwezi kujenga Ukerewe kwa kuwafanya watoto wetu kuwa manamba. Mimi nakuja na mtazamo kwa Ukerewe. Nataka shule zote za sekondari Ukerewe kwa kutumia mfuko wa jimbo, wafadhili na watu mbalimbali wenye nia njema, tuhakikishe katika hilo tunaweza kuongeza darasa la ufundi. Nataka kila sekondari iwe na darasa la ufundi ili mtoto anapomaliza form 4 ni fundi seremala, kamaliza form 4 ni fundi ujenzi, kamaliza form 4 ni dereva, kamaliza form 4 ni fundi makenika, ili watoto wanamaliza form 4 wawe na ujuzi wa kwenda kuendesha maisha yao. Lakini kwa sasa watoto wetu wanakuwa mzigo nyumbani. Nitakwenda na mtazamo ndani ya bunge, lakini utakuwa mtazamo wa kijimbo. Ukiwa na ujuzi kutoka shuleni, unaweza ukaishi Lindi, unaweza ukaishi Iringa, unaweza ukaishi Dar es Salaam. Huwezi kwenda kuishi Dar es Salaam kama mvuvi wa dagaa. Huwezi kwenda kuishi Lindi kwa sababu ni mvuvi wa dagaa. Huwezi kwenda Uganda kwa sababu ni mvuvi wa dagaa. Watoto wetu watapata ajira katika serikali ambayo imeshindwa kuwapa ajira, kwa sababu tutakuwa tumewaandaa vizuri kutoka mashuleni. Kwa hiyo katika shule ya sekondari tutaanzisha darasa la ufundi ili watoto wetu watoke wakiwa na ujuzi katika kukomboa jamii hii kuwa na ajira. Kwa ndugu zangu, hilo mtalisema ndani ya bunge na sauti yangu mtaisikia, lakini kwa Ukerewe itakuwa ni mwongozo ambao unatuongoza. Kwa ndugu zangu, kwa sababu ya muda nizungumzie kidogo swala la miundombinu. Ndugu zangu, miundombinu bado ni tatizo. Swala la barabara, tutahakikisha barabara zinapitika, lakini kubwa zaidi ndani ya bunge, ndugu zangu, nchi nzima imeunganishwa kwa madaraja, nchi nzima imeunganishwa kwa barabara za lami. Kwa nini sisi wasijenge daraja la Kisorya? Ukijenga daraja la Kisorya utamhakikishia Mkerewe kusafiri muda wowote, utachochea maendeleo. Leo tunajenga daraja la Busisi ambako kuna meli mbili za uhakika, kuna barabara unaweza kupitia Kahama, ukienda Bukoba kuna ndege, Ukerewe hakuna hata ndege. Nataka sauti yangu ndani ya bunge, watu wahakikishie serikali inajenga daraja la Kisorya ili na sisi tujione kama tuko Tanzania. Wale mliokwenda gerezani mnajua, ukiwa gerezani ndugu zangu, unaamka saa 12 unalala saa 9. Ukerewe ukitaka kusafiri unaamka saa 12 na ukitaka kurudi unarudi saa 8. Hili ni gereza la kifungo cha nje. Lazima niende bungeni ili niweze kuondolewa katika gereza hili tuweze kujenga maendeleo yetu. Sauti yangu katika hilo mtalisikia. Wamejenga meli mpya, wamejenga bandari mpya. Ukienda bandari yetu ya Nansio, salamu ya kwanza unakutana nayo ni Safari Lager. Maanake sisi ni watu wa Safari Lager. Bandari yenyewe imejengwa na mkoloni, haiwezekani. Tunataka nembo ya Ukerewe ndiyo alama ya kwanza kwenye bandari ya taifa, lakini tuwe na meli ambazo sio ikipakwa rangi inazinduliwa, ikiharibika injini inazinduliwa. Watazindua meli mara ngapi? Meli ilizinduliwa na baba wa taifa, leo mnaambiwa tena imezinduliwa. Hatuwezi kuendelea na namna hiyo. Kwa hiyo msidanganyike, nataka muwe imara. Jambo la mwisho ndugu zangu, kwa sababu ya muda ninayo mengi. Jambo la mwisho ni michezo. Nataka kusimamia michezo. Wasanii wote mlioko Ukerewe, kila mwaka tutakuwa na mashindano ya wasanii kwa ajili ya kukuza vipaji vyenu na kuwasaidia ili usanii wenu uwe ajira. Mambo ya mpira, kila kata ndani ya siku 100 kwa kutumia posho ya mbunge tutaweka mipira, tutaweka jezi, tutaanzisha mashindano ya mpira ya vijana, tuhakikishe tunaunda na tunatia nguvu timu yetu ya wilaya ili iweze kuwa ni timu ambayo inaweza ikacheza mpaka daraja la kwanza na tukaanza kuuza wachezaji kama walivyokuwa wakina Masato kutoka hapa Ukerewe. Kwa hiyo wale wa sports msio na wasiwasi, mimi ndio mwenyewe. Unajua hata hii ligi ni kati ya Arsenal na Taifa Star. Kwa hiyo ndicho kinachojionyesha hapa. Kwa hiyo mimi kama mnavyoona ndugu yangu pale hawezi kuingia hata robo kwangu. Naomba sana kura zenu mnipigie, lakini la mwisho ni haki na amani ndugu zangu. Katika amani na haki mnaonewa sana. Leo wafanyabiashara hapa ndugu zangu mnapewa makodi ya kubambikizwa. Leo wafanyabiashara mnachangishwa michango kibao. Leo akina mama anauza vitumbua anaambiwa kitambulisho cha machinga. Kila mahala hakuna mipaka. Aliye na gunia moja la viazi anatozwa ushuru, wakati serikali ilishasema kutoa ushuru mpaka uwe na zaidi ya tani 1 ya mazao. Kwa nini sisi tunatozwa ushuru? Hapa limekuwa ni shamba la watu. Watu wa Ukerewe mmegeuka mashamba ya watu. Kama mbunge na kuja kuwapigania, hakuna mtu atakayeonewa kama mimi ni mbunge. Nataka niwahakikishie nitawalinda na kuwatetea. Nataka amani, Nataka Ukerewe iliyotulia. Mambo ya mgambo kukamata mali kwenye miji ya watu, hakuna sheria inayomruhusu mgambo kukamata mali.